Please show your love for one and only Tom Daktari.
DJ Kata Kata, how are you Nairobi? Good to see you. Wanaume mpo eh? Naona mmeng'ara sana vizuri eh? Najua ni rahisi sana kuangalia, unaweza angalia mwanaume hivi ujue ako na pesa. Hivi wanaume wako na pesa, their sense of humor is very high. In fact, everything to them is funny. Mwanaume ako na pesa anatulia tu mahali hivi. Yaani huyu jamaa ananikanyaga na anaenda. Na nimemlipia fare. Wakenya usahau haraka. Mwanaume hana pesa pia utamjua. Kwanza ako hapa anaenda kuomba advance kwa boss. Afanye mistake akiwa kwa mlango, boss afungue mlango. Guy, karibu ning'oe mlango. Na kwa kweli ningeng'oa na nimekujia advance, ningelipa na nini? Okay, sisemi unanilipa vibaya na pia sisemi unilipi vizuri. Lakini kusema kweli mimi naumia. Alafu unajua hakuna kitu mbaya kama wewe ni mwanaume na umefikisha 20 years kwa nyumba ya babako. 20 years umefikisha kwa nyumba ya babako. Babako anatafutanga anything kukutoa kwa hiyo nyumba. Anapigiwa simu tu na watu wa mahusiani. Oh. Hello chief. Habari yako? Wachana na kesi za mashamba. Unaweza kupata kazi yoyote hata ya kufyeka nyasi. Juu hapa niko na bouncer imekatalia hapa kwa nyumba. Niko na bouncer hapa, watu huko nje wakificha pesa inaficha remote. Inainua mtungi ya gas kama kijiko. Bouncer imepigana hapa, inainua mikebe kwa hii nyumba. Meona wezi wamegonga usiku ikaingia chini ya kitanda. But unajua ladies have been favored, which is good. Eh? Let's appreciate ladies. Tuwapigie tu makofi. Ladies have been favored in all aspects of life, hata kwa media. Ndio unaonanga ladies ndio analetanga zile report tamu tamu. Eh? Unaona reporter ameleta, lady ameleta a story like the story, the presidency. Anailetea State House. The story of Rick Ross. And akona Rick Ross wako kwa hoteli kubwa. Wanaume wanaripotingi vitu very weird. Kwanza reporter ako hapa. Naam. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka msitu wa Mau. Tunaarifiwa kwamba hapa miungu mikubwa ilikuja hapa ikagonga chini, ikakuwa na shimo kubwa, na hapa ndipo nyoka zinahifadhiwa. Kumbuka tukitoka hapa tutakuwa tunaelekea msitu wa Boni. But one thing about our reporters is that they like to cover everything. Sio kama ukiangalia CNN. CNN wakicover story, uhitaji hata kuona video yake ndio uelewe kitu inaongelelewa. The headline itself inakueleza kila kitu. Like diversity in Turkey, Pope's World Tour. Inakueleza kila kitu. Hapa kwetu lazima uangalie news kutoka asubuhi mpaka usiku ndio uelewe kitu inasemwa. Kwanza headline, ati je, kunani? Mpaka unakaa chini unajiuliza kwani kunani? Na unajua, alafu CNN kila news inapeangwa time yake. Inapewa time yake inaisha. Unaangalia hata news kama si ya maana, hata kama ni ya nini, inapewa time yake. Hapa kwetu zile news zote za maana zinaunganishangwa, zinawekwa kwa mseto wa county. Sasa ukiangalia CNN unaonanga news anchor anasomanga report mpaka anaweka joke hapo katikati na anasema ni joke. Ladies and gentlemen, before we take a break, maybe I give a joke. I once saw a man addressing young boys and girls who were poor, and then he was telling them, you can take this advice to the bank. Whose bank? These guys have no accounts there. We'll be back after this break. It's a very funny joke in English. But I don't... Hapa kwetu ni usanga anachekanga. Anacheka ni kama wanashianga hiyo joke hapo studio. Alafu anashare na sisi kicheko. Tulia, tulia. Sawa, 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 sawa. Mwelekezi wangu anichekesha sana. Anachekesha sana. Eti nishaiona miguu ya nyoka. Asanteni sana, naitwa Tom Daktari na Mungu awabariki.